Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, na tumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali uwasiliane nao. Na bila kupoteza wakati, tuanze dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia anadi uchumi wa buluu SADC, ahimiza usalama wa chakula, azuru DRC. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Atangaza mapumziko siku ya sensa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Serikali yaweka nguvu umwagiliaji, ongeze ajira 120,159. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika CCM yakemea rushwa kukwamisha miradi. Habari katika ukurasa wa 7. Ajali za waibua trafiki watangaza operation. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango IGP chukua hatua. Habari katika ukurasa wa 2. Nape ataka habari za kufichua maovu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Serikali yapata bilioni 175 kuongeza tija kilimo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni makali ya tozo ya zua mjadala, wananchi wapinga, wachache wazidi kuminywa, serikali yaeleza faida za tozo, wachumi wafunguka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika utata wagubika kufukuzwa kwa padri Katoliki, habari katika ukurasa wa 5. Acha kujinyima kula kuepuka maradhi haya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14. Wafula Chebukati kigogo IEBC Kenya aliyepitia magumu, habari inaendelea katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti hili limeandika mawaidha, hivi ndivyo Uislamu unavyotakiwa kwa binadamu, habari ni katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika wananchi wataka elimu zaidi kuhusu sensa, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Samia akoleza mchakato wa matumizi ya Kiswahili, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika dereva daladala adaiwa kumuua mpenzi wake, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni TIC, ubunifu wa Samia umeongeza wawekezaji, yasema ziara zake filamu ya Royal Tour zinaleta sura ya Tanzania kuwa ni sehemu bora inayofaa kuwekeza, yajipanga kukidhi kiu yao. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika serikali yatangaza mapumziko siku ya sensa, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yahimiza Kiswahili SADC, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika CCM inawafuatilia watumishi wanaokwamisha miradi shaka, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mapya ibuka miili iliyokotwa kwenye viroba. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika Rais Samia apigia debe uwekezaji uchumi wa buluu, atangaza mapumziko siku ya sensa Agosti 23. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Gazeti Nipashe limeandika wanaswa kwa madai ya kujifanya maofisa wa JWTZ, habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe liyomo limeandika ajali ya basi ya ua watano, 15 wajeruhiwa, habari ni katika ukurasa wa 2. Watalii wamiminika hifadhi ya Mikumi, habari Ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Nipashe likiandika mtoto afanyiwa unyama, madai ya kujisaidia kitandani, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye habari za michezo na burudani kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili limeandika Atletico yakataa kumuuza Joao Felix. Lakini pia gazeti hili limeandika Zoran aichambua Simba, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda aangukia pua, abwagwa rasmi mahakamani na kubenea. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika utata kutimuliwa padri nchini, taarifa ya Askofu Mkuu Ruwaichi yaibua mjadala. Ni zaidi ya miezi miwili baada ya padri wa pili wa kanisa Katoliki kufariki dunia kwa utata. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika polisi katili alindwa, majeruhi alalamikia afya ya mguu wake kudorola. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika ATCL yatakiwa kushusha nauli. Habari katika ukurasa wa 5. Samia asisitiza usalama wa chakula SADC. Habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Siku ya sensa kuwa mapumziko, maandalizi yafikia 99%, fataki maalum kupigwa miji mikubwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia ataka uharaka Kiswahili kuwa lugha rasmi SADC. Habari ni katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru Ijumaa ya leo limeandika Tanzania mwenyeji mkutano wa mawaziri wa maji mto Nile. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. ATCL yatakiwa kuangalia upya viwango vya nauli. Habari katika ukurasa wa 5. AFDB yatoa bilioni 175 kukuza kilimo. Habari katika ukurasa wa 7. Makamu wa rais ataka polisi kutenda haki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika CCM yakemea 10% katika miradi ya maendeleo. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika serikali yatangaza mapumziko siku ya sensa. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mmoja afariki, 19 wajeruhiwa baada ya gari la wanafunzi kupata ajali. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Zanzibar Leo limeandika Othman, tutumie vizuri fursa kutoa maoni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Shambulizi dhidi ya wanahabari ni tishio kwa demokrasia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wafanyakazi ZECO kizimbani kujibu shitaka la rushwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo Ijumaa ya leo limeandika mawakala wa sensa waanza kuhesabu nyumba kwa nyumba Rwanda. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Bachelet, wakimbizi wa Rohingya hawawezi kurudi Myanmar. Habari ni katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo Jamvi la Habari mikononi mwangu, lenyewe limeandika Samia agusia usalama wa chakula SADC, akumbusha mchakato wa kukifanya Kiswahili lugha rasmi jumuiya hiyo, afanya ziara siku moja nchini DRC kuimarisha uhusiano. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika jeshi la polisi tendeni haki kwa wananchi, Dr. Mpango. Habari katika ukurasa wa 5. Mkandarasi apewa siku 7 kukamilisha mradi wa maji Msomera. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika MV Liemba yatengewa bilioni 8 kwa ajili ya ukarabati. Habari katika ukurasa wa 8. CCM yakemea halmashauri zinazokwamisha miradi ya maendeleo. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mayele ana jambo lake, rekodi za mbeba Yanga Sports Club Coastal Union waviziana Arusha. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili.
Simba yavuta mido Nigeria, Akpan hati hati Mudathiri anukia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Ihefu na Mungo kazi ipo, tetesi za usajili Ulaya, Tepsi yaanza mikwara Azam FC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL Jumamosi Agosti 20, Simba Sports Club vs Kagera ni saa 12 jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Ligi kuu leo Ijumaa ni Ihefu vs Namungo saa 10 kamili jioni. Bilionea azua gumzo Old Trafford. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Kata kiwe michezo na burudani, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba hatujamaliza, Zoran aagiza striker mpya, ataka Manzoki aletwe da, meneja athibitisha anakuja, watamba hawatoki kileleni tena, Zoran kazi bado. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Morrison Makambo wapewa kazi maalum. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wa Malawi wakesha wakimsoma Sako Chama, Coastal kazi mnayo, Aziz Ki Mayele pumzi imeachia huko, Firi Okra wampa kiburi bosi Simba, atamba shangwe furaha imerejea upya, Nabi awatumia Coastal Union kuwamaliza Azam FC. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika bilionea Mwingereza kuinunua Man United. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.